Naam, mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, leo hii kama ilivyo ada, nyuma yangu ni jengo la Mlimani City ambapo Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema litakwenda kukaa kesho mahali hapa, na unavyoona ni moja ya wajumbe ambao watakwenda kuingia kwenye Baraza Kuu siku ya kesho, na li jukumu lipi ambalo wanadhani kesho wanakwenda kulifanya kwa maslahi ya chama chao. Ni mimi naitwa Mpamba na nyuma ya kamera yupo Marco, na nipo na moja ya viongozi hapa. Nataka atuambie unaitwa nani kiongozi?
Mimi kwa majina naitwa Ana Nyarobi, natokea mkoa wa Tabora, ni katibu wa BAWACHA mkoa wa Tabora mstaafu.
Asante. Ni kwa nini upo Dar es Salaam? Haswa ni kipi kimekufanya uwepo Dar es Salaam leo hii?
Nipo Dar es Salaam kwa sababu kesho tutakuwa na mkutano wa Baraza Kuu. Kwa hiyo nipo hapa kama mjumbe wa Baraza Kuu.
Asante. Unadhani sasa kesho mnakwenda kwenye Baraza Kuu, baraza ambalo nafikiri ni kikao kinachotazamwa na watu takribani wote ndani na nje ya nchi kutokana na ajenda zake ambazo zimetangazwa jana. Je, wewe unadhani katika moja ya zile ajenda tano zilizotangazwa ni ajenda unadhani zinaweza zikawa ajenda zenye mafanikio makubwa kwa chama?
Ndiyo, ni ajenda ambazo zitakuwa zenye mafanikio makubwa ndani ya chama, kwa wanachama, lakini pia hata kwa Watanzania kwa ujumla.
Asante. Na vile vile tumeona kumekuwa na mwamko mkubwa sana na watu wamekuwa na hamu kubwa ya kuona baraza hili na kujua kipi kitakwenda kutokea. Unadhani ni kwa nini watu wengi macho na masikio yao wameelekeza kwenye baraza hili?
Nafikiri Watanzania kwa ujumla na sio kwa wanachadema peke yake. Kwa miaka 5 iliyopita tumenyimwa mikutano ya kisiasa hususan kwa vyama vya upinzani. Kwa hiyo Watanzania wengi ambao macho yao yameelekezea kwenye baraza kesho ni kusikia nini kitakachoenda kutokea, lakini pia kusikia ni kipi Chadema wanatoa tamko kuhusiana hata na maisha ya Watanzania kwa ujumla. Tukiangalia uhalisia wa maisha sasa hivi umepanda, maisha yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo pia hata Watanzania wanaangalia sasa ni kipi kinachoenda kuongelewa kesho na watetezi wao. Hakuna asiyejua kwamba vyama vya upinzani ni moja ya vyama ambavyo wamekuwa ni mstari wa mbele wa kupigania maisha ya Watanzania na haki zao. Kwa hiyo tu kifupi ni kwamba Watanzania wategemee kauli nzuri tu ya matumaini hususan kwa taifa letu.
Asante. Ukiwa sasa ni kiongozi ambaye unawakilisha mkoa wa Tabora, wewe unawaambiaje sasa wanachama wa chama chako cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule chini ndani ya mkoa wa Tabora?
Kwanza kabisa wanachama wenzangu wa mkoa wa Tabora niwaambie kwamba sasa Chadema inakuja na nguvu mpya. Kwa wale ambao walikuwa wamekata tamaa kwamba chama kimekufa, hapana. Wategemee chama kinakuja kwa kasi, wategemee mikutano ya hadhara na imani kiongozi wa Chadema Taifa atatamka, hususan mwenyekiti wetu atatamka. Lakini wengi walikata tamaa kupitia uchaguzi mkuu uliopita, na tulipoteza wanachama wengi na wengi walivunjika mioyo kwamba sasa Chadema imekufa. Niwaahidi kwamba wana Tabora na Watanzania kwa ujumla, Chadema inakuja kwa kasi nyingine. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya Watanzania wapenda haki na mabadiliko. Lakini pia Watanzania wenzangu, katiba mpya ni sasa. Wanawake wote wa nchi hii tudaeni tume ya uchaguzi. Tuwe na tume huru ya uchaguzi. Katiba mpya ni sasa na tume ya huru ya uchaguzi.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, kama nilivyosema, huyu ni kiongozi kutoka mkoa wa Tabora na yupo hapa kwa ajili ya Baraza Kuu siku ya kesho. Kama nilivyosema, naitwa Mpamba Rashidi na nyuma ya kamera yupo Marco. Karibu tuendelee kuongea na watu wengine tena tupate maoni yao ni kwa nini wapo hapa kwa siku ya leo. Mheshimiwa kiongozi, ni kushukuru na karibu sana Mgawe TV.
Asante sana, karibu pia kwenye kikao.
Asante.